TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020, basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Okay, kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kabisa siku ya leo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Ali Niyonzima, hiyo habari picha, Ali Niyonzima, Yanga yamleta ajipeleka Msimbazi. Ali Niyonzima, Yanga yamleta ajipeleka Msimbazi. Okay, hapa nasema kwamba Pogba mambo yake na Man United ndiyo vile. Aha, huyo ni Pogba huyo. Katika FDL Dodoma vs Gwambina. Hiyo mechi inapigwa saa 10 jioni. Hiyo ni Dodoma vs Gwambina. Okay, hapa sema Niyonzima aeleza ule mkakati mzito Simba. Huyo ni Niyonzima aeleza ule mkakati mzito Simba. Hapa nasema kama Yondani Ndate ndiyo hivyo tena. Okay, Niyonzima Dante ndiyo hivyo tena. Okay, hapa sema Dodoma Gwambina mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na burudani kabisa, kurasa zake za nyuma hapa. Tunaanza na tetesi za mastaa majuu. Wanasema kwamba mchuano wa Neymar kurudi Barcelona upo hivi. Okay, upo vipi? Taarifa utaipata katika ukurasa wa 11. Okay, ndio hivyo. Maguire Van Dijk ni vuta ni kuvute. Huyo Mega Van Dijk ni vuta ni kuvute. Habari picha hii hapo, huyu hapo Maguire, huyu hapo. Yaani ni kwamba hajawahi kufanya kosa la moja kwa moja lililosababisha wapinzani waifunga timu yake. Hajawahi kufanya kosa la moja kwa moja lililosababisha wapinzani kuifunga timu yake. Huyo ni Magol. Okay, na twende gazeti la Mwananchi, tuache gazeti hilo la Nipashe la Mwanaspoti, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa upande wa habari inatujuza kwamba majimbo 9 yawekwa kiporo Chadema. Aha, hapa nani ni nani uchaguzi wa urais muungano. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 9. Naam, bado tuko na gazeti la Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba nipata potea ni katika mbio za ubunge dhidi ya nafasi za utumishi walizokuwa nazo kabla. Aha, habari picha hapo tunaona kina Paul Makonda nani. Okay, wapo na msajili aiweka mtegoni ACT. Hiyo msajili aiweka mtegoni ACT. Membe aingia kinyang'anyiro cha urais. Okay, Membe yo Bernard Membe. Hapa sema TAKUKURU ya waonya wasaka uongozi katika uchaguzi. Urusi yadaiwa kudukua taarifa chanjo ya corona. Okay, taarifa utaipata katika ukurasa wa 24. Katika michezo, vita vya kushuka daraja ligi kuu inavyokorea. Aha, okay, naam. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba tukianza na habari picha hii hapo, JKT Mbweni uhamiaji waliangukia hapa. Okay, furaha ya ubingwa. Aha, hiyo ni kikosi hicho, naona Zinedine Zidane hapo na kikosi chake cha Real Madrid. Anasema Ya ubingwa. Hiyo ni furaha ya ubingwa. Okay, vita kushuka daraja ligi kuu inavyokorea. Okay, wakati wakali kusaka mbabe Dar es Salaam leo. Okay, naam, inapendeza. Twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba sababu za tajwa mafuriko ubunge. Sababu za tajwa mafuriko ubunge. Yani kinyang'anyiro hicho wengi sana wamejitokeza kuweza, wameweka watiania, wamekuwa ni wengi ambao wameweza kuweka nia katika kugombea ubunge kila kona za hapa na pale. Okay. Membe achukua fomu urais ACT Wazalendo. Na habari utaipata katika ukurasa wa 3. Wagombea wasubiri hukumu kesho kutwa. Okay, kindani zaidi hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 3 nayo pia. Wagombea wasubiri hukumu kesho kutwa. Okay, gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Yanga Mwadui mechi ya presha. Yanga Mwadui mechi ya presha. Erasto Nyoni akiri udhaifu wake Simba. Okay, naam, hapa sema Gwambina Dodoma wasaka ubingwa leo. Aha, Gwambina Dodoma wasaka ubingwa leo. Okay, twende gazeti la Tanzania Fikra Yakinifu siku ya Jumamosi ya leo, kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba vigogo wachezea kamari nafasi zao, wajiweka rehani kwa ajili ya ubunge licha ya kupewa onyo, idadi yaongezeka Kafulila naye aga pole pole, azungumzia ratiba ya uchujaji majina ya ubunge na udiwani. Na Kafulila huyo, taifa unaipata katika ukurasa wa 4. Membe achukua fomu urais ACT, ahidi kutema cheche akirudisha. Hayo ni Bernard Membe. Shule ya pili yateketea kwa moto ndani ya miezi miwili huko Dar es Salaam. Okay, utitiri wagombea CCM waendelea hadi dakika za mwisho, Chadema wakiteua. Mambo ya ubunge. Naam, okay. Tugeuza nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani hapa inasema kwamba Setien ahofia kibarua chake Barcelona. Hiyo Setien ahofia kibarua chake Barcelona. Okay, zipi zitazidi kuzama, zipi zitaibuka ligi kuu bara leo? Okay, kauli mbiu hiyo Gwambina Dodoma ni vita ya watemi leo. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 22. Okay, tuangazie Nipashe kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba TAKUKURU yaonya wafanya biashara. Membe rasmi mbio za urais. Habari picha hii hapo tunamwona Bernard Membe kwamba rasmi mbio za urais, achukua fomu ACT Wazalendo akimtaja Maalim Seif. Aha, taarifa utaipata katika ukurasa wa 2. Magufuli yawatumbua wateule waliojitosa mbio ubunge. Na mbaroni kuuza madini nje ya soko. Okay, gazeti la Nipashe tukigeuza nyuma hapa upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Simba original kuiva Alliance. Okay, Yanga dimbani kusaka heshima, kocha wake aeleza kuikosa nafasi ya pili itakuwa ni pigo jipya wakati wakivaa Mwadui. Na gazeti la Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Mama Samia avutia mamia ya wanawake ubunge na udiwani, wakati makamu wa rais Mama Samia huyo Mama Samia Suluhu Hassan akipitishwa kuwa mgombea mwenza wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mamia ya wanawake Na gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Nandi hapa kwamba humtoi kwa Nancy. Okay, Simba Queens kuwasha moto mkoani Kigoma. Na Jamvi la Habari kurasa za mbele kabisa panajuza kwamba Dr. Bashiru aeleza sababu ukubwa wa chama kwa wingi wanachama na uwepo kila mahali nchini. Wanachama wengi katika kuwa sehemu ya mafanikio makubwa. Imani kubwa kwamba haki itatendeka hata kwa watu wasio na fedha. Imani ya Urais Magufuli kwa vijana. Huyo ni Dr. Bashiru aeleza sababu nne. Hiyo ni takwimu kamili wagombea kuwekwa hadharani leo. Taifa utaipata katika ukurasa wa 4. Na Jamvi la Habari tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Namungo FC watangaza vita fainali. Okay, fainali za kombe la dunia 2022 kuanza Novemba. Hiyo ratiba ya FIFA. Okay, hapa kama Jurgen Klopp awabwatukia wachezaji. Kocha huyo Jurgen Klopp. Yanga yaingia anga za beki anayekipiga Zambia, akubali kutua mazima. Naam, inapendeza kikosi kinapokuwa kinajiimarisha. Basi hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Siku ya leo, siku ya Jumamosi kabisa, tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020. Na kutakia Jumamosi njema na tulivu, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Basi nisiweze kuwapotezeni muda, na watakieni Jumamosi njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.